Habari yako wewe mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yetu hii ya Planta Media, ambayo kila siku unakuaga live ama unakuaga on tune kutusikiliza vile vile na kutoa comment zako kuhusiana na yote tunaendelea kuyaongea hapa katika channel yako hii ya Planta Media, ambayo sisi kila siku tunakuletea habari za kufurahisha na kuburudisha vile vile na kuelimisha. Ndio jambo la msingi zaidi ambalo litakufanya wewe ufahamu wako uendelee kupambazuka vizuri. So leo ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 8 2019, niko na habari nzima ya Ali Kiba. Ali Kiba ambaye ni msanii mkubwa sana kutoka hapa Tanzania, lakini naweza kusema Afrika Mashariki nzima, kwa sababu jinsi gani mziki wake umeweza kutawala ama umeweza kulishikilia bango zima kabisa la Afrika Mashariki. Ali Kiba ambaye licha tu ya kuwa msanii vile vile tumemwona amejiingiza kwenye soka, anazungumzia mpira wa miguu, ambao pia ameonekana kufanya vizuri zaidi mpaka wasanii wengine wakawa wanamsema labda tu itakuwa sababu ya yeye kupoteza nafasi yake kimziki, lakini Ali Kiba amekuja kuwasanua ama kidogo kuwa prove wrong wale wote waliokuwa wanamwongelea vibaya kuhusiana na yeye kujiingiza kwenye sakata la soka. So maneno ambayo alikuwa anavuma mtaani kuhusiana na yeye kuingia kwenye soka ni kwamba Ali Kiba atapoteza kabisa nafasi yake ya yeye kuweza kuwa kama msanii mzuri sana katika upande wa mziki, ambao ndo biashara ama ndo kitu ambacho imetufanya Watanzania wengi zaidi tukamjua Ali Kiba kwa upande huo. So Ali Kiba ambaye pia yeye naweza nikasema ni manager au CEO wa kampuni yake The Rockstar ambayo inamiliki wasanii kama Ommy Dimpoz, vile vile na wasanii wake wale watatu akiwemo mdogo wake Abdu Kiba, akiwepo Kili Music. Wamefanya kitu kizuri sana na wamefanya ngoma nyingi nzuri zaidi ambao naweza nikasema zimewapa chati wale watoto ama wale vijana, zimefanya wakue zaidi. Vile vile imempa nafasi nzuri yeye kama Ali Kiba kuweza kujitambulisha na watu wengine zaidi kutamani atakuwa tu wakiweza kumsaidia Ali Kiba katika kumanage wasanii mbalimbali. So Ali Kiba na Ommy Dimpoz kabla tu hata kuwa assigned ndani ya record label hiyo The Rockstar, tunakumbuka wawili hao walikuwa ni marafiki wa karibu zaidi. Tukirudi nyuma kidogo kwenye nyimbo yake ya kwanza Ommy Dimpoz, ambao watu wengi tukapata kumfahamu Ommy Dimpoz, nyimbo ya 99 ambayo alifanya featuring Ali Kiba, ni nyimbo ambayo ilifanya vizuri zaidi na ikapata jina kubwa zaidi na ikamkuza hata yeye Ommy Dimpoz na kuwa msanii paka aliyosimama zaidi, lakini tunamtambua wengi, tulimfahamu na kumpenda zaidi kutokana na nyimbo yake hiyo ya 99. So inaonekana kabisa wawili hao wana chemistry fulani ambayo inaendana zaidi, na kadri wanavyoendelea kufanya kazi inaweza kuleta matunda mazuri zaidi. Mara ya pili wawili hao Ommy Dimpoz pamoja na Ali Kiba walitoa ngoma pamoja baada ya muda mrefu sana kuwaona wawili hawa kutokuwa karibu, wakatoa ngoma moja ya pamoja inayokwenda kwa jina la Kajiandae, ambayo pia ilifanyika vizuri zaidi sana na ikapata kupendwa zaidi hadi nje ya Tanzania. Lakini baada ya hapo tukumbuke tu Ommy Dimpoz alipatwa na matatizo mbalimbali ya kiafya nini, so hatukupata tena nafasi ya kuona wawili hawa wakiwa kwenye collabo ama wawili hawa wakiweje, lakini by that time ilikuwa tayari Ali Kiba ameshamsign Ommy Dimpoz katika record label yake hiyo ya The Rockstar, na Ali Kiba akawa na wasanii wengine wapya ndani ya record label yake hiyo ya The Rockstar baada tu ya kuweza kumsign Baraka the Prince, ambaye baadaye alikuja kuondoka katika kampuni hiyo ya The Rockstar bila hata kuwa na makubaliano mazuri. So bringing you back to the topic ni kwamba nikizungumzia Ali Kiba pamoja na Ommy Dimpoz, tayari nimeshasema wana chemistry fulani hivi nzuri sana ambayo inaleta ladha ambayo mashabiki wengi sana wamekuwa wakitamani kuisikiliza kutoka kwa wawili hao. So this time baada tu ya kutoa ngoma yao waliofanya watatu, wamekuja na ngoma ambayo wameweza kumshirikisha ama wameshirikishana na msanii kutoka Kenya anayefanya vizuri zaidi, na mzungumzia Willy Paul. Willy Paul ambaye ameonekana kuwa na market kubwa zaidi hapa Tanzania kwa collabo zake mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya, kwa mfano na Nandy ambayo alifanya kwanza nyimbo ya Njiwa ambayo ilipata platform nzuri sana, jina kubwa sana hapa Tanzania na ikampa yeye nafasi ya kuweza kukubalika zaidi hapa Tanzania. Vile vile baadaye akaja kufanya tena nyimbo na Nandy ambayo inakwenda kwa jina Haleluya, ikapokelewa vizuri zaidi. Tukaona pia amekuja kufanya nyimbo na msanii kutoka WCB, namzungumzia Rayvanny, ambayo pia imefanya vizuri zaidi. So ni msanii ambaye tayari ana jina kubwa sana hapa Tanzania na ni msanii tayari ambaye ameshapokelewa vizuri, so ikawa ni kitu rahisi sana naweza kusema kwa Ali Kiba, Ommy Dimpoz na huyu kuweza kufanya kazi na ikatoa ngoma yao nzuri kabisa. So this time wamekuja na ngoma ambayo ni nzuri sana ambayo tumeona jinsi gani watu wameweza kuipokea na watu wameendelea kuipenda ngoma hii ambayo watatu hao wameweza kuifanya kwa pamoja.
Hii ngoma inayojumuisha vichwa vitatu vya masupastar watatu, tunamzungumzia Ali Kiba, Ommy Dimpoz pamoja na Willy Paul kutoka Kenya, inayokwenda kwa jina la Nishikilie, imefanya vizuri zaidi ndani tu ya siku chache tangia imeweza kutambulishwa. Mara ya kwanza tuliona picha zikiwa zinaonyesha watatu hawa wakiwa kwenye ukaribu mkubwa zaidi, watu wakajua labda tu kutakuwa na collabo, na good thing ni kwamba kweli wameleta collabo na imekuwa collabo nzuri zaidi. Tumeona channels mbalimbali, watu mbalimbali, platforms mbalimbali wameendelea kuzipokea. Tumeona hadi Wasafi ambayo watu wengi wanadhani labda ni mpinzani mkubwa sana wa huyo Alikiba, lakini hao wameweza kuipa promo hiyo nyimbo, wameendelea kuisupport hiyo nyimbo na imeendelea kupigwa kwenye media nyingi zaidi. So hii ni tunatambua kabisa msanii yoyote ambaye anatoa ngoma anatamani ngoma yake kuweza kuisikia kwenye platform nyingi zaidi na inaendelea kufanya vizuri zaidi. So this time imekuwa good luck kwa Alikiba, Ommy Dimpoz pamoja na Willy Paul kutoka Kenya kwa baada tu ya nyimbo yao kufanya vizuri kwenye platform mbalimbali hapa Tanzania, kwenye media zimefanya vizuri na imekubalika zaidi hapa Tanzania. Lakini hivi juzi kati tuliona Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost picha ya mwanadada fulani hivi akiwa amejazia jazia na kumuishi maneno mazuri sana na kumwandikia maneno mazuri sana, na hii ikaweka mtafaruku kidogo na watu wengi wakaweka question mark, labda tu huyu ndio anaweza akawa ndio bebe mpya wa Alikiba. Tutambue tu ni kwamba Alikiba sio mtu wa kuweka mambo yake hususan ya kifamilia hadharani, lakini hii imekuwa tofauti baada ya kuona ni maneno mazuri sana yamekuwa akimwangukia ama sifa nzuri zimemwangukia mwanadada huyu baada ya Alikiba kuweza kumposti. Tutambue tu kwamba imekuwa ni gumzo kubwa sana Alikiba na mpenzi wake, namzungumzia Amina. Watu wengi wakiongelea wawili hao wanaweza wakawa wameachana baada tu ya Alikiba na Amina kuweza kupata zawadi ya mtoto, wakawa wanaonekana ni watu ambao ukaribu wao fulani umepungua ama ni watu ambao kweli inaonekana watakuwa wameachika. So Alikiba amethibitisha hili ama ametudokeza kidogo, labda huyo ndo new babies in town ambaye anaendelea kurock naye sasa hivi baada ya kuweza kuachana na aliyekuwa mke wake, namzungumzia Amina. Lakini kwa upande wa Alikiba hakuweka wazi kama huyo ndo bebi wake, wala hakuweka wazi kwamba mwanamke huyu anapatikana wapi, labda ni Kenya huko huko alikotoka bebi mama wake wa zamani, amzungumzia mpenzi wake au mke wake Amina ama la. So hii inaweza ikawa labda yuko Kenya, kwa sababu tu tunaona Alikiba alikuwa karibu sana huko Kenya kwa muda mrefu sana, tukaona kuna picha nyingi zinasambaa mtandaoni akiwa na wadada mbalimbali huko Kenya. So labda this time amepata mdada wake wa kweli ambaye ameamua kusetu naye, na ndio maana hadi akamtupia kupitia ukurasa wake wa Instagram ili kumuonesha bibi mamake kwamba kweli sasa hivi ameamua kutulia na mwanamke huyo. So hii inaweza ikawa imeashiria labda kweli wanaume hao ama watu hao ambao wanaendelea sasa hivi watakuwa kweli wameweza kuachana. Nazungumzia Alikiba pamoja na mpenzi wake Amina. So getting back to music, ambapo ndo kitu ambacho Alikiba sasa hivi amekifanya, tunaona soka kidogo kaipumzisha kwa siku mbili tatu. So Alikiba ambaye amekuja na ngoma yake hii pamoja na wasanii wake Ommy Dimpoz pamoja na Willy Paul ambao wameweza kushirikiana, ambaye ni ngoma ambayo imeendelea kufanya vizuri kwa sasa hivi Tanzania pamoja na Kenya. Tunaweza tukasema ni mwanzo mzuri zaidi, kwa sababu tunatambua Alikiba sio msanii wa kufanya collabo sana, hususan na wasanii kutoka nje ya Tanzania. Mara nyingi tunaona collabo nyingi za Alikiba zinatoka ndani ya Tanzania. Ameshawahi kufanya collabo na kina Mwana FA, amefanya collabo na wasanii wengi lakini wa Tanzania tu, lakini mara chache sana kumwona Alikiba akitoka nje ya soka ama nje ya mziki wetu huu wa Tanzania. Labda ni mwanamuziki ambaye anajiamini zaidi au ni mwanamuziki ambaye anatamani zaidi kukubalika zaidi nchini mwake kuliko kukubalika nje ya Tanzania. So this time kwa sababu amekuja na ngoma ambayo amefanya na Willy Paul kutoka Kenya, labda ni nafasi nyingine ya Alikiba kuweza kufungua mlango wa kuweza kuwakaribisha wasanii wengine zaidi kutoka Kenya ama nje ya Kenya ama Afrika Mashariki kuweza kufanya naye collabo na kufanya mziki wetu uendelee kuwa mziki mkubwa zaidi, kwa sababu wasanii kama Alikiba, kama Ommy Dimpoz, kama Diamond Platnumz ni wasanii ambao wana nguvu kubwa zaidi ya kuweza kukusanya mashabiki tu kwa kuweza kufanya collabo zao na wasanii wengine wa nchi mbalimbali. So wakipata nafasi ya kufanya collabo na wasanii wengine wa nchi mbalimbali, hii inakuwa ni mvuto mkubwa zaidi wa wao kuweza kukubalika na kuendelea kukuza mziki wetu huu wa Tanzania. So labda baada ya collabo hii ya yeye na Willy Paul inaweza ikaja collabo nyingine zaidi ambazo wamefanya na wasanii wengine kutoka huko Kenya ama wasanii wengine kutoka nje ya Tanzania. So tuna imani kabisa kwamba pia inaweza ikawa hata nafasi nzuri zaidi ya wasanii wake ambao wako chini ya The Rockstar, anazungumzia kina mdogo wake Abdu Kiba, na kina Killy na K-Tuga wanaweza kupata nafasi na wao pia kuweza kupata collabo na Willy Paul kwa sababu tu msanii wao ama kaka yao mkubwa au CEO wao yuko na ukaribu mzuri zaidi na msanii huyo Willy Paul kutoka Kenya, ambaye tunaona kabisa jinsi gani amepata mashabiki wengi sana au amevutia watu wengi sana kutoka Tanzania pamoja na Kenya kwa kazi zake nzuri tu ambazo amekuwa akizifanya. Vile vile mara nyingi sana tunaona kila mwaka kuna kuwaga na tuzo za Afrima ambazo zinatokea, lakini katika miaka 3 ama 5 katikati hapa majina ya wasanii wakubwa, nazungumzia Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba, yamekosekana katika nomination. So labda inawezekana wasanii hao wameamua kuachia muda zaidi, kuwapa wasanii wengine kupata muda wa kuweza kutajwa katika tuzo hizo, kuwania tuzo hizo, na wao kukaa pembeni kidogo, kupunguza kasi ya mziki wao, ama ni wasanii ambao tu wameshuka tu naturally. So hii imeleta mtafaruku kidogo, watu wengi kusema kwamba either Ali Kiba na Diamond ni wasanii ambao watakuwa wanafanya vizuri zaidi na kukubalika zaidi, ila ni wasanii ambao kadri siku zinavyoendelea ni wasanii ambao watakosa tuzo kabisa, kutokana tu hawaonekani ama majina yao hayapo kabisa katika watu wanaowania tuzo mbalimbali zinazoendelea kufanyika hapa Afrika ama nje ya Afrika. Tuzo ni kitu kikubwa sana ambacho kinamkuza msanii ama kinampa msanii jina kubwa sana na kumpa heshima. So hapo awali ambapo zamani wa Tanzania tulikuwa na tuzo zetu za kimziki, ilionekana ni kitu kizuri zaidi na hata kufanya mziki wetu kushindanishwa vizuri zaidi, lakini this time kwa sababu hatuna, tunategemea mara nyingi tuzo za nje, lakini wasanii wetu hawa wawili hawapati kuonekana katika nomination za tuzo hizo. So hatujajua sababu ni nini, labda wameamua kuwapa chance wasanii wengine waweze kupata mashavu kama we don't know, lakini cha msingi ambacho naendelea kushauri wewe ambao unatazama na kunisikiliza kupitia YouTube channel yako ya Planta Media, endelea kukaa nasi, endelea kusubscribe katika YouTube channel yako. Vile vile usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii @PlantaMedia kupitia Facebook pamoja na Instagram. Hapo ndipo utapopata habari zote ambazo sisi tutakuwa tunakuletea kila siku ambazo zina make headline na pop ndani ya nje ya Tanzania. Kama ni mambo ya tuzo, kama ni mambo ya collabo, yote tunakuletea hapa. Sisi tupo kwa ajili ya kuburudisha, kuelimisha na kuhakikisha tunakupa kila kitu ambacho wewe ulikuwa unakistahili kukipata kwa wakati husika. So mpaka muda mwingine, thank you.